Ya maskwota wanaoishi katika shamba la East African Portland lililoko Athi-river Mavoko, kaunti ya Machakos, wamekashifu vikali matamshi ya waziri wa biashara Moses Kuria yaliyowahusisha na maandamano na uharibifu ulioshuhudiwa Mlolongo. Kupitia kwa viongozi wao, maskwota hao wamesema matamshi ya waziri Kuria ni uvumi usiokuwa na ukweli na wamemtaka kuomba msamaha kwa kuwapaka tope. Katika ujumbe wake kwenye ukurasa wake wa Twitter, Moses Kuria alidai machafuko yaliyojiri Mlolongo yalipangwa na maskwota hao.
Yeye ni mtu wetu, yeye ni CS wa Kenya na sisi tulishinda na yeye.
Na ni wetu.
Hiyo hatuwezi kubali.
Hiyo itakuwa ni kama ni kuaibisha gavana.
Hiyo ni kuaibisha president na tuwezi fanya vitu
Hatuwezi fanya.
Tumeshangazwa na matamshi ya CS Kuria. Kuria, tunakuelewa, tumekusikia na tumekupata. Wacha kutuingiza kwa ile maneno hatuhusiki,
Na mambo ya kwanza kuongea ni mambo ya CS Kuria. Kuria si mambo safari ya kwanza kutu attack. Last time alikuja Portland akasema anatupurusha. Mara ya pili ni hii ameunganisha na mambo ya president na vice president. President alituambia vizuri mambo yetu iko sawa na anaendelea kuangalia through our governor. Sasa ameunganisha maneno ya vita ya jana, demolitions na nini, sisi hatuko kwa hiyo. Na kama ni barabara tunayo ya kufunga kwetu kutoka pande hii mpaka mwisho Primarosa. Kwa hivyo hiyo kabisa tumekana na awache kutufuata. Sisi tuko na president na tunafuata maneno ya president peke yake. Kuria awachane na sisi.
na hatuwezi toka kuharibu tukijua tuko na watu. Mtu mwenye nyumba ya kioo arushangi mawe ko utarudisha ama utaivuta namna gani, ama utumie mwenye anafaa kuambiwa hiyo maneno, sio sisi. Na tunaomba kama inawezekana, through our president Bwana Kuria who apologize kwa hao watu wanaita squatters. We are still Kenyans, hata kama sisi ni squatters.
kama hizo.